Nadharia ya kuwepo mtu anayeitwa Al-Imamu Al-Mahdi, na kwamba mtu huyo atakapodhihiri atakuja kuhakikisha dunia inajaa uadilifu, inajaa amani, inajaa upendo na mshikamano. Nadharia hiyo ipo kwa Waislamu wote, ipo kwa Masuni, ipo kwa Mashia. Bali nataka niwaambieni ya kwamba vitabu vilivyoandika nadharia ya Imam Mahdi, vitabu vya Kisuni ni vingi kuliko vitabu vya Kishia. Kuna hadithi inayonakiliwa kutoka kwenye Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, mmoja katika maimamu wanne wa Kisuni. Ndiyo, Masuni na Mashia wamekhtalifiana kuhusiana na huyo Mahdi, lakini wamekubaliana kwamba haiwezekani dunia kumalizika, lazima atokee mtu anaitwa Mahdi, na mtu huyo atakapotokea atahakikisha dunia yote imejazwa uadilifu, imejazwa upendo, imejazwa mshikamano, imejazwa tauhid. Ikhtilafu imekuja kwanza, je, bwana huyo amekushazaliwa au bado hajazaliwa? Mashia wanasema amekushazaliwa, ni mtoto wa Imam Hasan ibn Ali al-Askari, ambaye ukimfuatilia huyu Hasan ibn Ali al-Askari nasaba yake inakwenda mpaka kwa Sayyiduna al-Husayn, inakwenda mpaka kwa Bibi Fatima, inakwenda mpaka kwa Mtume. Mashia wanasema amekushazaliwa na ni mtoto wa Hasan al-Askari.
Dhana hii ya Imam Mahdi ipo katika Uislamu, katika madhehebu zote, ingawaje kuna tofauti tofauti kidogo. Hawa wanamueleza Mahdi ni hivi, hawa wanasema Mahdi atakuja hivi na nini, lakini dhana ya Mahdi kuja ambaye ataweka njia ili Isa aje amalizie ipo kwa Waislamu madhhabi zote.